Ke, na leo nataka kuongelea the ugomvi ambao umekuwa ukiibuka ama zile tunasema maneno yamekuwa akirushiana kati ya gavana wa Embu Cecily Mbarire ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UDA na naibu rais yule ambaye Kindiki ambaye pia ni mwenyeji ama tunasema a member of UDA party. Kumbuka kumekuwa na maneno pale, kumekuwa na ile tunasema tension kati ya hawa wawili ambaye ni Cecily Mbarire na yule Kindiki. Kumbuka Kindiki alienda pale tunasema mwezi ilikuwa ni tarehe Januari pale ambapo alionekana akisema kwamba ni kwa nini rais arushiwe ama apigiwe kelele na vijana ili hali the mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye pia ni gavana wa Embu anatoka maeneo yale. Kumbuka kuna ile tukio ambalo lilitokea pale maeneo ya Embu ambapo wakati na Rais William Ruto alitembea pale na vijana pale wakapiga kelele ama kuonyesha kwamba wakati alikuwa anaongea pale wakapiga kelele kuonyesha kwamba hawajatosheleshwa na zile vitu ambazo alikuwa anaongea pale. So hivi majuzi kumekuwa na ile tension kati yake na kati ya naibu rais Kindiki na Cecily Mbarire, kwamba kama anaambiana kwamba Cecily Mbarire akiambia naibu rais kwamba mimi siwezi tishiwa na wale tunasema ambao wanapiga kelele ama wanapiga kelele wanataka kunitoa, akiona kwamba akisema Cecily Mbarire akisema kwamba kuna njama ya watu ndani ya serikali kumuondoa pale kama mwenyekiti wa chama cha UDA. Amesema kwamba kuna zile vikao ambavyo vimekuwa vikifanyika pale maeneo ya Embu. Amesema kwamba na baadhi ya wale ambao wako pale serikalini ambao ni wanachama wa chama cha UDA. Amesema kwamba yeye hatishiki ama asitishwe, kwamba yeye ni miongoni wa wale watu ambao walipigania Rais William Ruto kuwa uongozini. So anasema kwamba hawezi tishika na kitu chochote pale. Na naibu rais pale na amekuwa naye akimjibu akisema kwamba there is no way president anaweza kuja pale maeneo yako na akakuwa echoed. Pia nimeona pale kuna ule waziri wa umma ambaye ni Geoffrey Ruku, naye amekuwa pale akisema kwamba akimkashifu sana na yule gavana wa Embu pale. So we are just waiting to see because Kenya tumezoea siasa ni betrayal.